Wakati Power inarekodiwa studio, mtu kafatwa mpaka studio aende akarogwe, akarogewe studio. Marioo, acha unafiki. Marioo, acha unafiki. Acha unafiki. Kama ni Harmonize, Harmonize. Kwa Dynamo umeenda kufanya nini kama sio unafiki?
Achague upande. Yes bwana, kone moja na mbili hapa leo tumepata bahati ya kuwa na moja kati ya waasisi ambao wameshawahi kuwasimamia wasanii wengi ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana na kipindi hicho walikuwa hawana chochote. Ostadh Juma na Musoma mkubwa, kwema?
Poa poa, mambo?
Uko poa?
Alhamdulillah.
Mambo yanaendaje?
Niko poa.
Tanga wanasemaje Tanga?
Tanga sijaenda muda mrefu, nilikuwa niko Nairobi.
Okay.
Yeah.
Nairobi hapa mtu anaweza kajiuliza Nairobi ya Ostadh Juma na Musoma kafuata nini kule?
Mbona maisha yangu mengi makubwa mengi ni Nairobi.
Okay.
Huku Tanzania wani kwa sababu nyumbani wanakuja tu kama Dar es Salaam, Tanga, lakini sana nakaa Nairobi.
Vitumisi kama hivi unakuja.
Yeah.
Okay. Bwana Ostadh, kuna mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye kiwanda cha burudani, hasa kwenye Bongo Flava na nini, tukasema wewe bwana kwa kuwa ndo mkongwe na unajua kabisa ile game vizuri sana, unaweza ukatuelezea pia. Leo siku ya leo kumekuwa na moja kati ya clip ambayo imeenda sana viral ya Mbosso. Ameteleza, kuna namna inaonekana kama alikuwa na shoot video na nini, kateleza pale. Moja kati ya wasemaji au machawa Mwijaku amesema kwamba WCB au Diamond anataka kumpoteza kabisa Mbosso baada tu ya kutoka WCB. Wewe kama Ostadhi Juma na Musoma, teki yako ni ipi?
Alafu umeniita ustadhi, yani mtu anayejua mambo ya ndani kabisa.
Taalamuna.
Na ni kweli Mwijaku hajakosea. Mwijaku hajakosea. Wale watu wanataka kumpoteza Mbosso. Unajua Mbosso bwana ana kipaji. Alafu Mbosso ni mwanamuziki mzuri sana. Toka alipoondoka pale watu wameteteleka. Unajua maana kuteteleka? Yaani kitu hakijakaa stable.
Okay.
Kwa hiyo watu wameumia sana na ndio maana mpaka yale yatokea, mara pale nimeandika mimi, mara nilikuwepo, wewe mtu yuko studio wafuata nini? Yaani mtu alikuwa amemfuata mpaka studio kwenda kumlogea studio. Lakini ule wimbo wa Mbosso ulikuwa mtamu, akajikuta yeye mwenyewe anashiriki.
Kama unataka kusema kwamba ngoja kwanza Ustazi, kwamba uwepo wa Diamond kwenye kurekodi Power pale wakati wako studio.
Nasemaje? Mimi huyo mtu ulimtaja simjui, nasemaje? Wakati Power inarekodiwa studio, mtu kafatwa mpaka studio aende akarogwe, akarogewe studio.
Kwa hiyo Marogo alianzia pale.
Lakini kwa ile ngoma ilivyokuwa tamu, ile Power ilivyokuwa tamu, akajikuta anashiriki yeye mwenyewe kwenye ngoma.
Unataka kusema kwamba Marogo alianzia pale.
Noma mwanao, noma noma mwanangu wallahi.
Wewe kama mkongwe unahisi
Watu lakini inshallah Mbosso tuko nyuma yako. Mimi naitwa ustadhi bwana, mimi tuko nyuma yako.
Ndio maana akakuita Ustaz Juma na Musoma.
Atakaye kuondoa tunamuondoa na atakaye hakuna atakaye thubutu.
Yeah.
Yeah.
Mimi naomba niambie, kwa nini unahisi Mbosso watu kama wanamuandama sana?
Yeah. Mbosso mwanamuziki bwana anajitambua. Mbosso anajitambua. Unajua hapa Tanzania bwana tuna vipaji bwana bro. Tuna vipaji. Kuna Harmonize. Harmonize. Nikisema Harmonize, yani mpaka maini yanatetemeka nikitaja Harmonize.
Harmonize.
Yeah. Yupo Rayvanny, wapo akina Mbosso, wasanii wakubwa. Kwa hiyo tujifakhari kwa wasanii kama hao kuwepo hapa Afrika, si Tanzania, Afrika. Tuna wasanii wakubwa kama hao. Kwa hiyo lazima tujifakharishe kwa wasanii kama hao kwa sababu wanafanya vizuri. Na muziki wetu wa Kitanzania sasa hivi umebadilika sana. Zamani ulikuwa kuna muziki wa kutawala, wa kuwatawala baadhi ya wasanii na yani una control muziki wa Bongo Flava kwamba namminya huyu, namwachia huyu, namminya, lakini Harmonize akaja kutengua hicho kitu kwamba muziki wa Bongo Flava ni wa kila mtu. Umenifahamu eh? Harmonize kafanya watu wengi wamejiamini. Hao wakina Marioo wamejiamini kwa sababu ya Harmonize. Harmonize alipotoka anaenda kuchinja ng'ombe.
Mtwara hiyo nakumbuka hiyo.
Alienda kuchinja ng'ombe. Watu wakaogopa, watu wakatetemeka, huyu dogo anajiamini vipi? Mbona na kweli Harmonize kasimama.
Tambiko
Rayvanny ni mwanamuziki mzuri sana. Lakini alikuwa hataki tabu na mtu. Lakini alipoona mbona Harmonize yuko stable, yuko amesimama, kwani mimi sijiamini? Harmonize na Rayvanny akaamua kuachia mambo. Sasa hivi Rayvanny anapeperusha bendera wapi? Duniani, kimataifa.
duniani mataifa. Okay.
Kwa hiyo Mbosso ni mwanamuziki aliyekuwa amebaki pale ufotokopini. Ni mwanamuziki ufotokopini.
Wapi hapo?
Watu wanao kopi kopi nyimbo za watu wana Kwa hiyo Mbosso bwana ni mwanamuziki wallahi, akiimba unasema kweli hapa tunapata ladha ya muziki mzuri.
Sawa.
Kwa alivyoondoka pale hamna kitu. Alafu mwisho wa siku akaondoka na ile lava lava. Kuna nini tena pale? Kuna singeli, kimebaki singeli tu pale, jamaa mrefu kama ngongoti.
Hamna shughuli tena. Zuchu yuko pale lakini. Zuchu yuko pale.
Mke wa mtu yule. Mke wa mtu yule.
Mke wa Diamond.
Yule sasa ndio aliyebaki, jamaa akasema huyu ngoja ni muoe kabisa. Ile make yule pia akiondoka.
Wallahi hakuna Dynamo, hakuna sijui photocopy, hakuna chochote.
Ngoja kwanza ustadhi. Unajua hiyo kauli uliyozungumza ni kubwa sana. Unasema kwamba Zuchu akifanikiwa kuondoka pale WCB
Sio akifanikiwa ataondoka kwa sababu hawezi kuvumilia. Pale kuna maudhi ambayo hawezi vumilia hata siku moja. Lazima atasepa tu.
ataondoka tu.
Kwa taraka tena tatu, sio moja, tatu.
Lakini kama ulivyosema mwanzo ni mke wake yule.
Mke si mwanzo mwanzo tu, harusi huwa ni tamu mwanzo mwanzo, lakini acha fika katikati. Unajua ndoa, unajua maana ndoa ndoano. Wewe subiri utasikia bro, utasikia.
Ndio ano. Kila mmoja anakuwa na sababu ya
Kwa sababu yule kama ni kuoa kimapenzi na kimahaba kwamba anampenda mke. Ameoa kimaslahi kwamba huyu ni muoe, ni muoe, aone kama ni mke wangu, alafu atulie.
Okay.
Umeona? Lakini kama alijua kama nisipomuoa huyo akiondoka, ndio hakuna photocopy tena.
Hakuna tena. Sawa.
Kwa hiyo yule Chukiranga ameoleka kwa sababu ya kutua kustick pale, akae pale.
Okay. Mimi napenda kujua kila mmoja anakuwa na sababu muhimu ya kumuita mtu jina fulani. Tumeshuhudia watu mbalimbali kama Mwijaku anamuita Diamond sijui nani sijui nini. Wewe unamuitaga Dynamo. Kwa nini unamuita Diamond Dynamo?
Namwita nani?
Dynamo.
Namwita Dynamo, namwita Dynamo au namwita nani umesema mwanzo?
Yaani kwa nini unapenda kumuita Diamond Dynamo? Sijawahi kusikia ukimtaja Diamond.
Diamond ndo nani?
Diamondplatnumz haujui.
Simjui. Simjui. Mimi namjua Harmonize, Rayvanny. Rayvanny anaitwa Rayvanny.
Kazi Juma nakusoma.
Umesikia ngoma yake ile kutoka la Kihindi Hindi lile.
Ngoja.
India nzima. India kule kule inatetemeka. Umeona? Yaani India imesimka mpaka yule rais wa India, sijui yule nani, yule waziri mkuu wa India anasema ni nani huyu?
Okay.
Alimuulizia yule kijana, ni nani huyu kijana? Wakaambia ni kijana kutoka Afrika, Tanzania. Tanzania anaitwa nani? Anaitwa Rayvanny. Rayvanny akamtamka Ray, sio Ray. Alitajiwa Rayvanny kwamba anaitwa Rayvanny. Oh, Rayvanny. Yes, Rayvanny. Rayvanny kule India ndio sasa. Wewe acha bwana.
Okay.
Ile tetema. Noma. Hapa Tanzania wallahi tujifakhi na wasanii wawili ambao wako na msimamo. Harmonize. Harmonize.
Ambaye ukimtaja mpaka maini yanatikisika.
Anakuja Rayvanny. Huyu mwingine alikuwa mzuri sana huyu Marioo, lakini Marioo ni mtu kama vile ana dhaba dhabi hina baina dhalika baina dhalika. Marioo kwa sababu ni rafiki mkubwa wa nani? Wa Harmonize. Ameimba naye album nzima Harmonize. Marioo akienda kwa Harmonize anagonga anytime, anafunguliwa, wanaandika nyimbo, wanaenda studio.
Vile vile kwa Diamond pia.
Nyimbo hiyo ameimba.
Hapo inaposemekana.
Anajipendekeza unafiki ule. Unafiki, huwezi kuwa rafiki kwa huyu ukawa na ushirikiano na adui wa mtu wa rafiki yako.
Sasa
We huyu rafiki yako. Huyu adui yako. Tena huyu rafiki yako kipenzi, mwakaa pamoja kwenye mabirthday, mwaenda pamoja, mwacheza, ile furaha mnajiachia. Alafu lakini huyu ni adui yake. Alafu huyu akuone huko na huyu. Atakuona wewe si mnafiki wewe. Wewe ni unafiki. Katika mziki utakiwa kuwa mnafiki.
kwa Marioo ni mnafiki.
Marioo acha unafiki. Marioo acha unafiki. Acha unafiki. Kama ni Harmonize, Harmonize. Kwa Dynamo umeenda kufanya nini kama sio unafiki?
Achague upande.
Uchukue maneno ya huku upeleke huku, upeleke huku kujipendekeza. Yaani wajiona underground bado wakati unajihesabu msanii mkubwa bana, mpaka umemuoa msanii mtoto wa superstar. Harmonize ni babake na Marioo.
Kivipi?
Amezaa na mtoto wa Harmonize.
Da!
Amezaa na mtoto wa Harmonize. Sasa unafiki wa nini sasa?
Ustaz Juma nakusoma.
Unamnafikia baba yako mkwe unamnafikia. Marioo bwana, umziki utakiwi hivyo Marioo, badilika bwana, acha unafiki.
Kwa unamshaurije?
Hebu atulie.
Unamshaurije Marioo?
Kama mbona Jux yuko na Diamond, ushamwona ameenda kwa Harmonize? Niambie ukweli, ushamwona Jux ametetereka ameenda kwa Harmonize? Sasa wewe Marioo, mara wewe kwa Harmonize, mara umeenda kwa Dynamo, mara tena umekaa umewekwa siti ya nyuma kama mzigo. Wewe ni vipi wewe bwana? Hebu tulia bwana wewe. Unababaika bwana, wewe hujui muziki, utapotea bwana.
Atapotea.
Wewe
Mwijaku pia ashawahi kumwambia kwamba inabidi achague upande.
Mwijaku ashaye kumwambia pia kwamba inabidi achague upande, kama
Ana msimamo huyo dogo. Ana msimamo. Chagua sehemu ya kuchambia. Umeona? Sio achambia mkono wa kulia mara wa kushoto hujulikani. Vipi bwana? Marioo, unazingua bwana.
sio kama anapiga miguu yote huku na huku.
Mnafiki miguu yote kivipi bwana? Miguu yote kivipi? Mtu kama umetoka umetoka tu. Si Diamond alishasema kwamba bwana alikuja kuniomba msaada nimsimamie, alafu akakataa. Sasa ulikuwa unakataa nini sasa? Kinachokupeleka kwa Diamond ni kitu gani? Mpaka unamuita mzee? Ana uzee gani ule? Ushindwe kumuita baba mkwe wako Harmonize kwamba mzee, ukamuita yule kwa kitu gani alichokusaidia?
Kwa alikosea pale kumuita Diamond mzee.
Ambaye baba mkwe wake amefanya naye kolabo, baba mkwe wake amefanya naye kolabo.
Mbili tena.
Tena wewe hujui.
Na tatu,
Albamu nzima akaimba naye yule.
zaidi ya mbili.
Mpaka ile albamu imehiti kwa sababu ya Harmonize. Ushindwe kumuita Harmonize mzee ukamuita mtu ambaye hajawahi kukusaidia kwa chochote kile, kama sio unafiki nini? Huo ni unafiki. Niambie Diamond alishawahi kukusaidia kitu gani Marioo? Niambie ukweli, Diamond alishawahi kukusaidia kitu gani mpaka ukamuite mzee? Haya. Harmonize amekuzalia mtoto wa kike, umemuoa. Unaishi naye, umezaa naye. Baba mkwe wako Harmonize. Bado baba mkwe wako huyo unaingia naye studio kwenda kuimba naye albamu nzima umeitoa. Ushindwe kumuita mzee ukamuite mtu ambaye hajawahi kukusaidia chochote, kama sio unafiki ni nini? Muziki hutakiwi unafiki na utafeli. Utafeli. Hatofanikiwa. Wallahi nakwambia kweli. Na nimemind kweli ya Marioo. Huu ni unafiki. Mbona tuje kumuona Jux kwenda kwa Harmonize bwana? Mbona amestiki sehemu moja? Mbona unababaika bwana? Wanakuchora tu hao washikaji, wanakuchora tu, wanakuona kama wewe hamnazo. Kolabo gani ya kujipendekeza?
Sio kama ndo karibu labda apate kitu na nini.
Kolabo gani? Kwani unafikiri Jux hataki kolabo na Harmonize? Aitaka sana. Aitaka sana. Lakini kwa sababu si kaonekana mnafiki, akastable, akatulia sehemu moja. Umeona? Na yeye muziki hautakiwi hivyo bwana. Fanya kitu kizuri, watu watakupenda. Yeah.
Ustazi, sawa. Mimi naomba uniambie take yako kuna hili. Wewe ni mkongwe kama nilivyotoka kutanguliza hapo mwanzoni. Unajua mambo mengi sana. Hivi karibuni kumekuwa na hii situation ya maproducer kugombania kwamba mimi nishafanya hivi, nishafanya hivi. By the way, Estukizi ndo mmoja kati ya producer ambaye amejitokeza na kujinasifu kwamba yeye ndio producer bora kabisa. Na juzi pia tumeona Juma Nature, nilifanya interview akasema kwamba Master J hana chochote, hajui chochote, alinunuliwa vifaa na baba yake tu, mchaga na nini.
Ah, Juma Nature ni rafiki yangu miaka mingi sana.
Ile kauli yake vipi ulionaje?
Na nimewahi kufanya kolabo na msanii wangu. Juma Nature aliwahi kufanya na msanii wangu wakati kipindi cha Mtanashati. Kwa maneno haya anaposema kwamba sijui nani yule Professor nani?
Master J.
Professor J, Master J.
Master J.
Eti Master J sijui nini na nini, hapa anakuwa amekosea. Master J ni producer mkubwa sana hapa nchini bwana. Na East Africa, si hapa nchini tu. Master J ni mtu mkubwa. Master J anateleza mpaka aitwa upinde, lakini sio tumshushe kiasi hicho. Master J huwa anateleza. Master J huwa anateleza mpaka anafikia hatua kuitwa yeye ni upinde. Lakini
Pale kamkosea sana.
pale Juma Nature akakosea kusema kweli, wallahi hapo lazima tuseme kwa mwenye mtu akifanya vizuri mpigie makofi bwana. Master J ana heshima yake kubwa sana hapa nchini. Ni producer mkubwa sana. Hata kama amenunua vifaa na babake na nini, wewe vinakuhusu nini? Wewe usiende kurekodi. Mpaka tumekujua ni kwa sababu ni producer. Umeona? Juma Nature akakosea. Unajua mtu akishazeeka na anarudi utotoni, kwa anayoongea tusistaajabu kwamba Juma Nature sasa ni mtoto. Alikuwa mtoto, akawa mkubwa, sasa hivi amezeeka, amerudi utotoni. Kwa hiyo anayoongea ni mambo ya amerudi utotoni.
Sawa. Mi ostadhi,
Kwa Juma Nature umerudi utotoni bwana, au sio?
sawa. Ostadhi, mimi naomba uzungumzie muunganiko au hii chemistry ambayo yuko nayo Diamond, Jux pamoja na Ommy Dimpoz, huo karibu wao ule.
Mbona umemwacha mmoja yule designer nani?
Noeli.
Designer Noel. Au waweke pamoja. Unapowataja wale usimwache Noel. Yaani hakikisha Noel umemtaja. Usipomtaja Noel umemkosea Noel. Kwa hiyo kuna Jux, kuna Ommy Dimpoz na Noel.
Ommy Dimpoz, Diamond
Ah. Sasa Marioo huko unafuata nini? Na wewe tukujue. Tujue. Make muunganiko ni wa Noel, Jux na Ommy Dimpoz. Haya we
na Diamond pia sawa.
unajua mwenyewe. Haya na wewe Marioo unachokifuata huko ni nini? Tunataka tujue, mimi nataka nimuulize Marioo. Kule kuna Jux, kuna Ommy Dimpoz, kuna Noel. Wewe Marioo unachokifuata huko ni nini? Ha, Marioo.
Tunaanza kuwa na wasiwasi wallahi. Sasa inabidi tutafute DNA.
Urafiki tu wa kawaida.
Eh?
Urafiki tu wa kawaida.
Urafiki wa kawaida. Wanasema la tashabil kasilana fi halatihi kam salihin bifasadin akhari yafsudu. Usiwe na ukaribu na mtu muovu kwa namna ya aina yoyote, kwa namna yoyote. Kwani ni wangapi walokuwa wazuri wakaharibika tabia zao kwa sababu ya watu wengine? Si kama Marioo, mimi nilikuwa ni msanii wa kiume. Nilikuwa najua sasa Marioo ni msanii wa kiume. Sasa ananichanganya, nijue ni msanii wa aina gani Marioo.
Kwa namna gani yani?
Anajua mwenyewe. Yani swaga anazoanza kwenda nazo sasa hivi za mara mzee, mara nini? Hizo swaga zinanichanganya hizo kusema kweli.
Sawa. Pia hivi karibuni tumeona taarifa ya Nandy na Billnass. Inasemekana japo hatujathibitisha hilo kwamba wameachana, hali ya nyumbani sio nzuri, nyumbani hakukaliki. Nikasema bana Ustadh Juma na Musoma, kwa sababu ni mkongwe ya mambo na umetoka kusema hapa kwamba ndoa ni ndoano. Una teki gani kwenye hilo pia?
Ukongwe haupelekei mpaka nyumba za familia fulani kila nyumba uijue. Umenifahamu eh? Ugomvi ukitokea umejua wewe utakuwa ni mnafiki. Umeona yao hiyo tabia ni ya watu wa Tanga. Tanga mtu akijampa mahala fulani unasema leo kusikia umejampa wewe. Umetoa ushozi. Hizo ni tabia za watu wa Tanga. Lakini kwa mimi siwezi kuongelea mambo ya nyumba ya Billnass na Nandy kwa sababu hata kama pasipokalika mimi nitajuaje?
Ya Nandy na Billnass. Hapakaliki wanasema.
Kama ni mambo yao ni movie inatengenezwaje? Kwa sababu wasanii bwana.
Umesema hapo ndoa ndoano, unataka kusikia
Wasanii. Kama ndoa ndoano, huwezi jua wanaotengeneza movie wanatengeneza ndoa ndoano. Yawezekana Billnass na Nandy wanatengeneza movie inayoitwa ndoa ndoano.
ndoa ndoano.
Acha watutengenezee sisi kazi yetu, tutaangalia watapata hela. Lakini kusema sio nani siwezi.
Mwambie neno moja au neno lolote ile, mbunge mtarajiwa Baba Levo kule, naona hamasa zimeanza.
Alokuambia mbunge nani? Alokuambia atakuwa mbunge na kweli nani?
Hamasa zimeanza kule kampeni.
Huyo hivi na mao watu wa Kigoma wamejitoa akili, hawajielewi kabisa. Waifanye Kigoma iwe kama Ukraine. Maana ile nchi ya Ukraine kuna mchekeshaji alikuwa rais, akaikabidhi nchi kwa Urusi. Urusi anaipiga anavyotaka. Kwa Kigoma pia tumpe mchekeshaji. Jimbo la tena Kigoma mjini. Bora ningekuwa Kigoma vijijini tena. Lakini Kigoma mjini mnajitolea kabisa, Kigoma mjini muifanye kama Ukraine. Ukraine kwa mchekeshaji. We, watu wa Kigoma ndashangaa. Wallahi watu wa Kigoma ndashangaa. Kigoma inatakiwa kuwa kuna maendeleo. Alafu Kigoma ni mji ambao upo karibu na nchi mbili mipakani, Burundi na Kongo. Burundi ni nchi ya kivita, Kongo ni nchi ya kivita. Mkampe mchekeshaji kama alivyokuwa Zelensky, rais wa Ukraine. Zelensky alikuwa mchekeshaji, akapewa nchi. Sasa hivi Urusi anaipiga anavyotaka yeye. Dunia nzima anaomba mnisaidie, mnisaidie. Sasa anataka tuletee balaa, baada ya sisi mama tuletee maendeleo, aanze kushughulika kutuliza vita vya Burundi na Kongo ndani ya nini ya Kigoma mjini.
Kwa hiyo pale kwa Baba Levo wana Kigoma.
Mimi simsupport kwa hilo, kwa hilo mimi kusema kweli naongea live. Baba Levo simsupport kwa hilo. Angekuwa si mchekeshaji, si mtu mwenye vituko, ningesema labda yuko amejiandaa kwa uongozi. Lakini mtu yule mwenye kucheza tumbo liko mbele alafu kiuno kiko nyuma alafu amekaa kama kingwendu hivi. Ah we. Tumpe jimbo mtu kama huyu. Ah we. Mimi si mtu wa Kigoma, lakini nitawashangaa watu wa Kigoma. Wallahi nitasema labda watu wa Kigoma wote ni wachekeshaji. Yupo Zitto Kabwe, mwanasiasa mkongwe, mwanasiasa anajua nini, amesomea siasa. Na Zitto Kabwe amesoma mpaka chuo kikuu, anajua ni nini maana siasa, ni nini maana maendeleo. Msimpe Zitto Kabwe, mfate tu mkumbe eti mumpe mchekeshaji. Kosa amewaletea sijui Chukiranga show na yule mrefu kama ngongoti yule anaimba
Divoice. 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 Divoice.
Divnani ni mrefu hivi kama ngongoti.
Divoice.
Ah. Eti afu na nyinyi mkapotee kula zenu mumpe Baba Levo. Ah. Tashangaa sana watu wa Kigoma wallahi.
Du. Kwa Kigoma wamepoteza pale.
Kigoma hawajapoteza bado. Bado hawajapoteza si kampeni bwana. Yule Baba Levo afanya kampeni. Lakini Zitto Kabwe msomi mpaka wa chuo kikuu, anayejua maana ya maendeleo, anayejua maana ya nini wananchi kuwa nao karibu, yule anajiona superstar. Leo hii atakuwa karibu na nyinyi.
Lakini mtu mbunge anatakiwa awe karibu na wananchi. Na superstar kuonekana ovyo huwa ni kazi. Huwezi kuonekana ovyo. Sasa hivi ataonekana kwa sababu ni kampeni, ataonekana atarukaruka, atacheza kampeni. Acha apate sasa uone kama ataonana na wananchi. Hatopata muda kwa sababu ni superstar. Lakini Zitto hana mambo ya superstar.
Lakini Baba Levo ashawahi kufanya ubunge pale na akafanya poa sana.
Sio ubunge, alishafanya udiwani.
No, udiwani.
Si akakosea akawekwa ndani, maana kuwekwa jela nini? Atakaa mwaka mzima jela. Hebu jiulize. Sasa leo hii kama aliwekwa jela mwaka mmoja kwa udiwani, mwaka mmoja kwenye ubunge atakaa miaka 3 jela, alafu na maendeleo hakuna Kigoma mjini kwa sababu mbunge yuko ndani, yuko jela.
Du.
Wao hawajifikiri wananchi. Wallahi mbunge atakaa miaka 3 jela.
Sawa, sasa Juma na Musoma, neno lako la mwisho labda kwa kinachoendelea kwenye tasnia ya burudani sasa hivi.
Marioo aache unafiki. Marioo aache unafiki. Wallahi. Awe kama Jux. Jux mbona babaiki bwana, alafu ana maisha mazuri tu Jux. Ameoa mwanamke wa Nigeria, sasa hivi ana mimba anazaa naye. Jux yuko stable, hana ateteleki wala babaiki mtu. Kwa nini unababaikia mtu bwana wewe? Acha unafiki.